Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye Mwangaza na Kweli. Ni mimi mtumishi wa Mungu Hezron NJUNGE. Tutaenda katika maombi kwa ajili ya taifa na wagonjwa na maradhi ambayo kama nchi tunaugua. Twende na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako nikisema ni asante mfalme mwenye rehema. Ndio asante kwa sababu unaweza na umeinuliwa Jehova. Ndio asante kwa jina lako ambalo liko na nguvu na uweza, Mungu wa Israeli. Ni wewe unayeponya, ni wewe unayeokoa, ni wewe unaweza, Mungu wa Israeli Jehova. Na sasa nalinua jina lako Mungu wa Israeli. Ulitenda jambo wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa wametupiwa magonjwa. Wewe Mungu wa Israeli uliinua nyoka ya shaba, na ule yeyote aliangalia nyoka ya ile alipata kupona, mfalme mwenye rehema. Nalinua jina lako Jehova, nikilibeba taifa langu, nikibeba wazazi, nikibeba vijana, nikibeba wamama, nikibeba wazee, nikibeba watoto ambao wanaugua magonjwa ya Misri. Umesema kwamba Jehova tukuite na utatusikia, Jehova Mungu wa Israeli. Angalia wale wako katika hospitali, katika vitanda tofauti, Mungu wa Israeli. Nanena kwamba ukawatende jambo jipya. Uliniponya Mungu wa Israeli, Simba wa Yuda haujashindwa na hautashindwa. Uliponya mama yangu na baba yangu, utaienenda na kutenda jambo jipya Mungu wa Israeli. Nakatana na magonjwa ya Misri, nakatana na magonjwa ya kansa, nakatana na magonjwa ya diabetes, nakatana na magonjwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Israeli, magonjwa ya presha, magonjwa ya kuzimu, natangaza uponyaji wa Yesu. Umetuambia katika neno lako, yeyote mwana wa Mungu atafungua, atafunguliwa kabisa. Na Mungu wa Israeli, ni jina lako, nikijua Bwana unaweza, nikijua Bwana unaweza, Mungu wa Israeli, nikijua Jehova Baba unaweza. Angalia shetani amesimama ndani ya nchi hii, ametuma magonjwa Jehova Baba. Angalia boma hizi zinaugua Jehova, ziponye Mungu wa Israeli. Ulisema atakaye kuita utamponya Baba yangu. Mimi kama mtumishi wako ambao umeniita nikatetee injili hii, wewe Mungu wa Israeli, na nena kwamba uponyaji wao ukawashukia, ukawalinde Mungu wa Israeli. Na nena damu ya Yesu ikanena ndani ya miili yao Jehova, ndani ya miili yao Mungu wa Israeli, kama vile unavyoweza, hakuna magonjwa tena. Natangaza kuishi. I speak the life of God upon their lives, my Father. Wasamehe dhambi Jehova, watakase na damu ya Yesu. Nina imani kwamba unaweza, nina imani.